Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Amina. Hongereni na ibada.
Asante, hongera na wewe pia.
Asante. Somo letu la leo lilikuwa linatufundisha kufunga wakati wa kuomba.
Ya kuwepo tena mahali hapa. Amina.
Amina.
Asanteni kwa kuwa ni kupata kibali pia katika meza hii ya mahojiano. Amina.
Amina.
Somo la leo lilikuwa linasema kuomba wakati wa kufunga. Mimi nimeelewa kwamba kuomba wakati wa kufunga inamsaidia mtu kuondoka katika vifungo.
Amina.
Amina. Inamsaidia mtu kuondokana katika hali ile ya udhaifu. Amina.
Amina.
Maana hata Kristo mwenyewe akasema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba.
na kuomba.
Amina. Na somo letu lasema kuomba wakati wa kufunga. Amina.
Amina.
Kuomba wakati wa kufunga ni nini? Unapoingia katika kufunga lazima uwe na kanuni ya kuomba. Amina.
Amina.
Maana kama usipoomba ina maana yale mafungo saa nyingine yanaweza yakawa ni batili. Amina.
Amina.
Na ndio maana tunaambiwa hapa kuomba wakati wa kufunga.
wa kufunga.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo nimegundua kwamba katika somo hili nimejifunza kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatushikilia. Amina.
Amina.
Kuna mambo mengi ambayo yako ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu. Amina.
Amina.
Lakini tukifunga, tukiomba wakati wa kufunga, amina, vile vifungo vitakatika.
Amina.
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 Ule udhaifu utaondoka ndani yetu. Amina.
Amina.
Kama kuhani alivyotufundisha akasema kwamba unapokuwa umefunga, amina, kuna viashiria vingi vinanyanyuka ndani ya mwili.
Amina.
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 Wewe ukivisikia viashiria kama hivyo, amina, ujue kwamba Yesu Kristo mkombozi pale anakusaidia. Amina.
Amina.
Vile vifungo vinakatika. Amina.
Amina.
Nilishapatwa hali fulani kipindi fulani. Amina.
Amina.
Tulienda mafungo ya mlimani. Amina.
Amina.
Kwenye mafungo yale ya mlimani nilisikia hali ambayo haikuwepo ndani yangu. Amina.
Amina.
Lakini nilisikia ile hali, nilisikia hali ya kutetemeka mwili mzima. Amina.
Mafungo yalikuwa na nguvu. Amina.
Nikasikia hali kama kichefuchefu, sio kichefuchefu. Amina.
Amina.
Nataka kutapika, sio kutapika, nisijisikie kufanya chochote. Amina.
Amina.
Kumbe wakati huo ni Yesu alikuwa anakata vifungo. Amina.
Amina.
Vifungo hivyo vilikuwa vinakatika, lakini sikujua kwamba ni kwa nini nikiingia katika kufunga, amina, na kuomba napata hali kama ile.
Amina.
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 Lakini katika somo la leo kuhani alilotufundisha nimepata kuelewa kwamba kipindi kile ambayo hali ninaisikia, amina, kumbe ni vifungo vilikuwa vinakatika.
Amina.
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 Nira za shetani zilikuwa zinakatika. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba ninapoingia kuomba wakati wa kufunga, amina, kuna vitu vingi vinaondoka ndani yangu.
Amina.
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 Na tuwe tuna kanuni ya kufunga na kuomba. Amina.
Amina.
Kuomba wakati wa kufunga. Amina.
Amina.
Tuwe tuna kanuni hiyo, maana tusipokuwa na kanuni hiyo hatuwezi kushinda ufalme wa giza. Amina.
Amina.
Maana wao wanajua. Amina. Unaweza ukaona ukasema naamka asubuhi nafunga. Amina.
Amina.
Lakini ukashangaa lile wazo la kufunga limeondoka. Amina.
Amina.
Ujue kabisa adui yako hataki ufunge. Amina.
Amina.
Maana wewe unapokuwa umefunga kuna malango umeyafunga katika mwili wako. Amina.
Amina.
Na wewe unaonisikiliza nataka ujue kwamba, amina, mwili wa mwanadamu una malango.
Amina.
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 Mwili wa mwanadamu una malango, na malango yako mengi tu. Amina.
Amina.
Ambayo adui anapitia. Amina.
Amina.
Kwa hiyo mlango ambao ili adui asipite unaweza kuuzuia kwa kufunga wakati na kuomba. Amina.
Amina.
Una uwezo kufunga na ule mlango ukiwa kuingia kwenye mafungo ya kutokula chakula masaa kwa yale ulioweza kuyanenea wewe. Amina.
Amina.
Kwa maana maandiko yanasema yote atakayoapa na kuifunga nafsi yake naye Bwana ataifanya hivyo hivyo. Amina.
Amina.
Sawa sawa na maneno yake alivyotamka. Kwa hiyo wewe utakapotamka kufunga, amina, labda ni masaa kadhaa, Ufanye vile vile, naye Yesu Kristo mkombozi atakusaidia.
Amina.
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 Utaondokana katika ile hali nzito, utaondokana katika ile hali ya udhaifu ambaye adui anajua siri ya wewe kufunga. Amina.
Amina.
Adui anatambua mambo hayo, lakini wewe unaweza usijue. Amina.
Amina.
Ukiambiwa tufunge mafungo ya jangwani, amina, unatakiwa ufunge.
Amina.
Kuna mafungo aina mbalimbali. Amina.
Amina.
Au funge tu, kuna mafungo ya nyumbani. Amina. Kama sisi makuhani wa Kristo lazima tuwe tuna mafungo ya kila namna.
Amina.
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 Maana miungu iliyokuwa katika dunia hii pasipo kufunga na kuomba, pasipo kuomba wakati wa kufunga, amina, hutaweza kuishinda.
Amina.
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 Maana yenyewe inakuwa ina nguvu, lakini unapofunga, amina, una uwezo wa kuishinda ile miungu. Amina. Na ndio maana hata Kristo akawaambia wanafunzi wake, amina, mengine hayawezekani ila kwa kufunga, ila na kwa kuomba.
Amina. Amina. Na kuomba.
Kufunga na kuomba. Amina. Kwa hiyo mengine hayatawezekana.
Amina.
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 Mengine ni magumu katika maisha yetu. Amina.
Ndiyo, ndiyo.
Hauwezi ukaomba tu hivi hivi. Amina. Yaani huwezi ukaomba maombi tu hivi kile jambo likafunguka.
Amina.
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 Lazima ulifungie. Amina. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba ninapofunga, amina, kuna kitu kikubwa ambacho nakipokea ndani yangu na Yesu Kristo mkombozi kunitengeneza.
Amina. Amina.
Kwa hiyo mimi nilichojifunza katika somo la leo.
Amina.
Amina. Asanteni sana.
Karibu mkoani. Karibu mkoani tuchangie somo la leo.
Asante sana, nashukuru. Maana tunaambiwa mengine hawezekani pasipo kufunga na kuomba. Na somo letu linatufundisha kwamba kuomba wakati wa kufunga.
Amina. Kufunga.
Amina.
Amina.
Yaani mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Ndiyo.
Kama mimi nilikuwa nimezoea kwamba ninafunga tu ikifika jioni ninafungua. Yaani ninafunga tu ikifika jioni ile unafungua pasipo kufanya nini?
Pasipo kuomba basi utakuwa unashinda na njaa.
Pasipo kuomba. Kumbe haiwezekani. Ndio, utakuwa umejishindisha njaa.
Amina.
Kumbe unatakiwa unatakiwa kuomba wakati wa kufunga.
Ndiyo.
Wakati ule jioni unapofungua usogee, manake maombi yanakusogeza karibu na Mungu wako.
Ndiyo.
Maombi yanakufanya unakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo inatakiwa wakati ule wa kufunga umueleze Mungu shida zako, manake mengine hawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Ndiyo. Amina.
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 Unakuta una hitaji lako unalotaka Mungu akutendee, lakini pasipo kufunga na kuomba haiwezekani.
Ndiyo.
Hivyo unatakiwa umuombe Yesu Kristo mkombozi ili yale yaliyokuwa magumu kwako yaweze kutendeka kwa wakati.
Amina.
Amina. Kwa leo nitaishia hapo.
Asante sana. Karibu Shemasi wa Kristo, tuchangie mada yetu inayosema kufunga wakati wa kuomba. Karibu.
Amina. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia somo letu linalosema kuomba wakati wa kufunga. Somo hili la leo kuhani akiwa anatufundisha limenielimisha kwa ukubwa sana.
Amina.
Kama pale kuhani alipotufundisha akisema kuhusu wengine wanapofunga wanasema unafunga kitu unachokipenda kukitumia. Hata miaka ya nyuma kabla sijaja hapa kanisani hapa kukutana na kuhani kufundishwa, nilijua kama mtu amezoea kunywa pombe, wakati wa kufunga anafunga anaacha pombe tu. Mchana anakula kawaida na nini. Kumbe kufunga unatakiwa ufunge masaa 12, usionje kitu chochote, usinywe maji wala usile kitu chochote.
Amina.
Lakini kabla sijaja hapa mimi nilikuwa nagundua tu kwamba kama nimezoea kula chakula labda niache kile kitu, yani kile kitu unachokipenda. Wengine wanasema unapenda pombe uache pombe au nini. Kumbe kufunga kunatakiwa nifunge masaa 12 pasipo kuonja kitu chochote, ndio nahesabika kwamba nimefunga. Amina.
Amina.
Kingine tena nilichojifunza wakati kuhani akitufundisha na kilichonielimisha zaidi ni kuomba wakati wa kufunga. Mimi nilikuwa nimegundua tu kwamba asubuhi nitakapoamka nimenuia leo nafunga. Nitafunga. Pengine ikitokea labda niko kwenye biashara zangu, ikitokea ile saa 6 kuna namna ninavyoweza kusema labda Yesu nisaidie kwa jambo hili, nachukulia tu ni kawaida. Ikifika jioni nafuturu kawaida, nafungua.
Kumbe kufunga kunastahili wakati wa kufunga pia kuwe na kuomba. Amina. Na kingine ni kuhusu mambo yasiyowezekana pasipo kufunga. Kumbe kuna mambo nitakayoyaomba pasipo kufunga hayatawezekana. Kuna mambo mengine yanayoweza kuomba pasipo kufunga yakawezekana, lakini kuna magumu ambayo yanastahili kwamba nifunge ndio yawezekane. Amina.
Amina.
Somo letu la leo ndio hapo liliponielewesha kwamba kufunga pasipo kuomba hakuna kitu nitakuwa nimefanya. Ni sawa na kujishindisha na njaa.
Amina.
Amina.
Amina. Amina. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe sana.
Amina.
Mimi naomba nami nichangie somo linalosema kuomba wakati wa kufunga. Mafungo tuliokuwa tukifunga mwanzo, tulikuwa tukifunga mafungo ambayo hatuelewi maana yake.
Ndio, ndio. Amen.
Tunafunga tu kwa vile tunasikia kuna kufunga, watu wanafunga, inabidi mtu nao uamue kufunga kwa vile watu wanafunga.
Ndio.
Lakini kumbe unatakiwa unapoamua kufunga uelewe unafunga nini, na uelewe kwamba hayo maombi unaofunga yanaambatana kufunga na kuomba. Kuhani alipokuwa akitufundisha hichi kipeperushi tulishajifunza tena, kimerudiwa, lakini sasa hivi nimekielewa kuliko mwanzo nilivyokisoma. Ina maana neno la Yesu kila siku ni jipya.
Amina.
Yaani kila unapolisikia linakuingia, linakuwa jipya.
Ndio. Amina.
Mimi nimejifunza sana kwa sababu unaweza ukaamua ninafunga. Kumbe unatakiwa ufunge na kuomba. Mafungo ni mengi, unatakiwa ufunge. Mara nyingine kufunga na kuomba inapendeza sana. Ukafunga na kuomba ukiwa kanisani.
Amina.
Ukaamua mimi naenda kufunga na kuomba, lakini ukafunga ukiwa kanisani. Hiyo inatusaidia ili yale mafungo tufunge na kuomba. Maana tukifunga tukiwa huko mtaani hatutaomba, tutazidiwa na kazi tunazozifanya. Utakutana na watu wa kila aina, unaweza kukwazika hayo mafungo ukajikuta umefunga mafungo yasiyo kufikisha karibu na Yesu. Maana tunafunga ili tumkaribie Yesu, tukimweleza shida zetu aweze kuzisikia. Sasa ukifunga bila kuwa makini, unaweza ukafunga tu kuteseka na usimkaribie Yesu. Usimkaribie Yesu kabisa, kwa sababu hujafata kanuni za mafungo. Utafunga bila kuomba. Utafunga ukipambana na maadui zako. Wakati kumbe tumejifunza hapa kuona imetufundisha kwamba kumbe unapofunga mafungo si kwa ajili ya watesi wako, unafunga yale mafungo ili umkaribie Yesu. Sasa utakapomkaribia Yesu, Yesu si ndio anajua watesi wako? Utamweleza shida zako, atapata kukusaidia. Nashukuru sana kwa kupata ufahamu huu siku ya leo, na wanaonisikiliza wajifunze kufunga mafungo ya kumkaribia Yesu, yatawatoa katika vifungo tunavyotembea navyo kila mara.
Amina.
Asanteni sana. Karibu mkoani wa Kristo, changie.
Amina. Asante, asante tena kwa kunipa nafasi tena kwa mara nyingine.
Amina.
Mimi katika somo hili napata kuelewa vitu vingi. Wakati kuhani akifundisha huwa mimi napenda kumsikiliza sana kwa umakini. Amina.
Amina.
Kwa maana ili nijue mambo mengi lazima nimsikilize yule ambaye tayari alishanitangulia. Amina.
Amina.
Ambaye yeye ananikuza katika imani. Amina. Kwa hiyo lazima nimsikilize.
Amina.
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 Kwa hiyo wakati anafundisha akagusia mambo mengi. Amina.
Amina.
Amefundisha vitu vingi, lakini kwa mimi hichi hapa napenda kuzungumzia hapa kwamba kuna watu wanasema wanafunga. Amina.
Amina.
Wanafunga, wanasema ni Kwaresma wanafunga. Amina. Na tunaona mwezi huu wa tatu hapo ulioisha ni ndugu zetu wa Waislamu walifunga.
Amina.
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 Na Wakristo ambao ni sisi Wakristo ambayo Wakatoliki, amina, wakawa na wao wameingia katika mafungo.
Amina.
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 Mafungo hayo mafungo yakoje? Amina. Kwa maana kama unaweza kusema kwamba nimeingia katika kufunga, amina, lakini wewe unakula, amina, ndugu yangu, hapo hujafunga, amina, bali hapo unakuwa unamdhihaki Mungu, amina, unamdhihaki Yesu Kristo mkombozi, amina.
Amina. Amina. Amina. Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa maana eti wewe unasema unafunga alafu eti usile nyama tu, yaani umefunga afu usile nyama tu, amina. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, amina.
Amina. Hakiwezekani kabisa.
Na muwe mnaweza kuelewa na kupambanua, amina.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kufunga ni kuitabisha nafsi yako, amina.
Amina. Amina.
Tunaona hapo zamani watu walikuwa wakiingia kwenye kufunga walikuwa wanavaa magunia, amina.
Amina.
Walikuwa wanavaa magunia, wanajigaragara kwenye majivu na hawali chochote, amina, amina.
Wanafunga kweli. Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Tunaona kwa mfano kama Yona, amina, alivyofika kule Tarshishi, amina, akaambiwa, amina, akawaambia, akawatangazia wale watu kwamba nchi hii itaangamizwa, amina.
Amina. Amina. Amina.
Yule mfalme akaita kusanyiko na kufunga, amina, na akasema mtu yeyote asile chochote, amina.
Amina. Amina.
Lakini leo hii tuna Wakristo ambao wanasema wao wameingia kwenye mafungo lakini hawali nyama, amina. Inakuwa ni vitu vya kushangaza sana, amina.
Amina.
Lazima wewe uwe na ufahamu na akili, amina.
Amina.
Kwa maana unapolisikia neno ambalo lilishaandikwa kwenye Biblia, amina, na watu walikuwa wakilifata huko mwanzo, amina, kwa nini na wewe usilifate?
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Usiambiwe kwamba eti kufunga ni kutokuacha kula vitu fulani, amina.
Amina.
Usidanganywe hivyo, amina.
Hakuna Mungu wa aina hiyo.
Na hakuna Mungu wa namna hiyo, amina.
Amina.
Tunaangalia sasa hao ni Wakristo ambao ni pamoja na sisi, amina, ambao hilo ni dhehebu lao, amina, ambao limewekea utaratibu huo kwamba wao wanafunga lakini hawali nyama, amina.
Amina. Amina. Amina.
Niwaambie tu ukweli, hawajafunga bali wanamdhihaki Mungu, amina.
Amina. Amina.
Nikirudi katika ndugu zangu, nikirudi kwa ndugu zangu hao Waislamu, amina.
Ndiyo. Amina.
Mtu anafunga mwezi wa Ramadhani, anasema ni mwezi wa Ramadhani, amina.
Amina.
Anafunga akishamaliza, amina, akishamaliza ule mwezi, akishamaliza akifungua, amina, anarudia mambo yake ya anasa, amina.
Amina. Amina. Amina.
Sasa hapo unakuwa hujafunga na unakuwa wewe unakuwa kama unampima Mungu yukoje, amina, amina.
Amina. Amina.
Na maandiko yanasema mnatafuta njia zangu kila siku kuniona lakini hamjui, amina.
Amina.
Maana kufunga kwenu ni kwa ajili ya kutafuta anasa zenu, amina. Kwa hiyo wao wanafunga, wakimaliza wanarudia uzinzi, wanarudia ulevi, wanarudia usherati, wanarudia ulevi, wanarudia mambo mengi machafu, amina.
Amina. Mambo yote machafu. Amina.
Wanarudia mambo mengi machafu. Sasa ukiangalia hapo wanakuta hawajafunga, bali wao wanasema kwamba huu ni mwezi wa toba, amina.
Amina.
Hakuna mwezi wa toba. Sheria ukishaijua, amina, ukishaijua sheria na ukaivunja sheria, hakika Mungu huyu mnaomjua, amina, hawezi kuwa na wewe tena, amina.
Amina. Amina. Amina.
Maana maandiko yanasema aliyoijua kweli na akaiacha ile kweli, amina, wakati wake unakuwa mbaya zaidi, amina.
Amina. Amina.
Maana wewe tayari ulishaijua kweli, amina.
Ndiyo. Amina.
Kama ulishaijua kweli, kwa nini urudie tena matendo machafu? Amina. Kwa hiyo mimi nilichojifunza na kuhani alivyofundisha, mimi nimepata kuelewa kwamba kufunga ni kuifunga nafsi, amina, ni kuifunga nafsi na kutokula.
Amina. Amina.
Kama ni masaa 12 asubuhi, kuanzia asubuhi masaa 12 mpaka saa 12 ndio upo unafungua, amina.
Amina.
Lakini ukifunga alafu unasema eti nimefunga, unakunywa maji, unakula dagaa, unakula vitu fulani, alafu nyama tu ndo hauli, amina, wewe utakuwa unadanganya, kwa maana maandiko yenyewe yanatushuhudia, amina.
Amina. Amina.
Hakuna ambaye aliwahi kufunga afu akala, amina. Na ndio maana somo letu linasema kuomba wakati wa kufunga, amina.
Amina.
Kuomba wakati wa kufunga, kuomba wakati wa kufunga.
Wa kufunga. Amina.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye kuomba tukiwa tumefunga, Vifungo vingi vinakatika. Amina.
Amina.
Mambo mengi yanaondoka. Amina.
Amina.
Na tukisoma Zaburi 35 mstari wa 13 anasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Amina. Daudi anasema, amina, Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina. Amina. Amina.
Hiyo Zaburi 35 mstari wa 13 anasema, Daudi anasema nilijitesa nafsi yangu, amina, kwa kufunga na maombi yangu yakarejea kifuani mwangu.
Amina.
Amina. Sasa kama Daudi aliitesa nafsi yake, wewe unaambiwaje eti kufunga usile kitu fulani?
Amina.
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 Unakuwa wewe hujafunga.
Hayo maandiko wameyapata wapi?
Amina. Hayo ni maandiko ya kibinadamu. Amina.
Amina.
Hayo ni mapokeo ya kibinadamu. Amina.
Amina.
Lazima ujue kuyaacha. Amina.
Ndio.
Ujue kufunga ni unatakiwa ufunge kumrudia Mungu wako.
Amina.
Amina. Na usifunge kwa ajili ya adui yako. Amina.
Amina.
Kuhani akatufundisha vizuri. Amina.
Amina.
Mafungo ni kufunga wewe kumsogelea Yesu. Amina.
Amina.
Usifunge kwa mtu fulani sijui afe. Amina.
Amina.
Mungu atakujibu maombi hayo. Amina.
Amina.
Na ndio maana amesema, kuhani wakati anatufundisha anasema ukifunga maombi kama hayo kwamba adui yako aanguke, adui yako afe. Amina.
Amina.
Mungu hawezi kukujibu maombi hayo. Amina.
Maana ni maombi ya vita.
Yesu Kristo mkombozi hawezi kukujibu maombi hayo. Amina.
Amina.
Bali wewe funga kwa ajili ya kuonana na Mungu.
Ndio.
Amina. Na ndio maana sisi makuhani kila wiki tuna mafungo ya kumkaribia Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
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 Asanteni sana kwa mimi kwa siku ya leo nilivyoelewa katika somo la leo kwamba somo lilosema kuomba wakati wa kufunga. Asanteni sana.
Amina. Asanteni sana. Naomba nichangie hapo kidogo.
Amina.
Maana hapa anatuambia hii haitoki bali kufunga na kuomba.
Na kuomba.
Sasa inatuonyesha kwamba kuna mambo mengine hata tuombe usiku na mchana hayawezi kutoka kama hatutafunga.
Kweli? Ndio.
Hapa kuhani alitufundisha vizuri sana. Kuna mambo mengine utakutana nayo, utakuwa hujui kwamba unatakiwa ufunge ndo lile jambo liondoke.
Kweli?
Ufunge na kuomba ndo hilo jambo liondoke. Kwa hiyo utakuwa unakazana kuomba, mwisho wa siku unasema Mungu wa mahali pale hanijibu.
Anijibu, ndio.
Unajikuta unarudi kwenye miungu. Kumbe ni kutokuelewa maandiko au kutokufundishwa ukaelewa.
Kweli?
Hapa kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Yaani haitoki, ina maana kwamba kuna jambo lingine ambalo liko katika mwili wako linakusumbua. Unasali kila mara usiku na mchana, lakini hufungi. Au ukifunga ndo hivyo unafunga hayo maombi, mafungo yasiyoeleweka.
Kweli?
Unasema nimefunga leo sili nyama, nimefunga leo sinywi pombe, lakini vitu vingine unakula.
Ndio.
Sasa unategemea kwamba utafunga kweli Yesu akujibu?
Haiwezekani.
Kwa hiyo ina maana kama kuna jambo ligumu ambalo liko kwako halitaweza kutoka kamwe mpaka utakapogundua kwamba kuna mengine hayawezekani mpaka kufunga na kuomba. Na pia wakati wa mafungo unatakiwa kuomba. Maana kwa mfano unakuta watu wengine wanakuambia, bwana, huu ni mwezi mtukufu, huu ni mwezi wa kuomba, huu ni mwezi wa kutubu.
Mwezi wa rehema.
Lakini unakuta hasali. Anaamka asubuhi anakuambia nimefunga, lakini hutamuona akisali au akimuomba Mungu wake. Sasa unajiuliza, hiyo toba anaipataje bila kuomba? Hiyo toba anaipata kwa kushinda na njaa tu. Kwa hiyo watu wanaangamia kwa kutokujua maandiko.
Kabisa. Kweli?
Ukiwaambia watu wajifunze maandiko, hata ukamwekea mtu hichi kipeperushi ukamwambia omba, nani soma hichi kipeperushi kitakusaidia, anaona kama Kuna nini hapo?
Anachukua muda.
Ni hicho kimeandikwa nini hapo? Kinatudanganya bwana, kwani si ameandika mwanadamu?
Kweli.
Anatudanganya pasipo kujua kwamba hilo neno lililoandikwa hapo ni neno lililotoka kwa Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ili tupate kujifundisha, ili tupate kujua kwamba yeye anatakaje, anataka tumuombe kwa njia gani, haswa yale magumu yaliyoshindikana, tuingie katika mafungo tukiomba. Kama kuna vifungo vitafunguka, vifungo vya adui vitafunguka tu.
Amina.
Tunapofunga na kuomba.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Nashukuru sana kwa nafasi hii. Karibu mkoani.
Na pia naongezea hapo kidogo ya kwamba
Amina.
kufunga wakati wa kuomba kunasaidia mambo mengi sana.
Amina.
Maana unapofunga unafunga malango ya adui.
Ndio.
Unapofunga unafunga yale unajua kuna mambo mengi unakuta wamekupangia wewe huyajui.
Ndio.
Lakini unapofunga unakuta zile nguvu haziwezi kutenda kazi kwa wakati.
Amina.
Ina maana unafunga yale malango ya adui.
Amina.
Kama kuna magonjwa walikuwa wamekupangia ya kwamba yaweze kukupata wakati huo, ina maana unapofunga yanakuwa hayapati nguvu.
Hayapati nguvu.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hayapati nguvu.
Ndio.
Amina.
Amina. Karibu mwinjilisti kama unanyongeza. Karibu mkuani kama unanyongeza.
Asante. Napenda kuongezea hapo kwamba kwenye kufunga, kwenye kuomba wakati wa kufunga kunakuwa kuna nguvu tofauti. Amina.
Amina.
Unapata nguvu tofauti na ile ambapo kuomba tu. Amina.
Amina.
Kama mengine hayawezekani bila ila kuomba na kufunga. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ujue kwamba Kristo alipokuwa akivizungumzia vitu kama hivyo alikuwa anamaanisha. Amina. Kwa maana kama kuna pepo huwezi kumng'oa pasipo kufunga.
Amina.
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 Kuna ufalme huwezi kuung'oa pasipo kufunga.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoelewa, amina, katika somo hili kwamba ninapokuwa nimefunga wakati wa kuomba, amina, ninapokea nguvu tofauti na ile ambapo nikiwa sijafunga.
Amina. Ndio. Amina.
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 Yaani napokea nguvu tofauti. Amina.
Amina.
Tukisoma kwenye kitabu cha Nehemia 1 mstari wa 11 anasema, Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukaijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Amina.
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 Mtu huyu anaomba. Amina.
Amina.
Ee Bwana, ulitegee sikio lako. Amina.
Amina.
Uyasikie maombi ya mtumishi wako. Amina.
Amina.
Amina. Kwa kuna nguvu kubwa katika kuomba.
Amina.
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 Kuna nguvu kubwa katika kuomba na kufunga. Amina.
Amina.
Kuomba wakati wa kufunga. Amina. Yaani kuna nguvu kubwa, kwa maana kama mengine hayawezekani, amina, lazima tuwe tukifunga tukumbuke na kuomba.
Amina.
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 Kuomba wakati wa kufunga. Amina. Panakuwa pana nguvu tofauti na ile ambayo wewe ambao unaomba tu pasipo kuifunga nafsi yako.
Amina.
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 Na hata unapokuwa umefunga, amina, maombi yako Yesu Kristo mkombozi anayasikia zaidi. Amina.
Amina.
Maana wewe umeutaabisha mwili. Amina.
Amina.
Umeitaabisha nafsi yako. Amina.
Amina.
Umeamua kuishinda nafsi. Amina. Ili ukapate kusemezana na Mungu wako. Amina. Na tunaona chakula cha roho ni kufunga.
Amina.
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 Lazima uwe na kanuni ya kufunga.
Amina.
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 Asanteni sana kwa uelewa wangu ulipoelewa hapo.
Asante sana. Tuma salamu kwa watu watatu. Karibu mkoani.
Salamu ya kwanza napenda kutuma kwa mama wa kiroho na baba wa kiroho wanaonikuza katika imani. Salamu ya pili natuma kwa mkoani wote wanaotumika katika kanisa la New Testament Spirit Church. Salamu ya tatu napenda kutuma kwa marafiki, ndugu na jamaa popote pale walipo na wanapotuangalia chaneli yetu ya Maskani TV.
Amina.
Amina.
Ujumbe.
Ujumbe Wasome maandiko na kuyaelewa. Amina.
Amina.
Wasiseme tu kwamba aliyeandika maandiko ni mwanadamu. Hapana, ni Mungu. Amina. Ni Mungu aliyoandika.
Amina.
Kwa hiyo wapate kusoma maandiko na wakapate kuyatambua.
Amina.
Amina.
Karibu mkoani. Tuma salamu kwa watu watatu.
Asante sana. Salamu zangu za kwanza natuma kwa familia yangu akiwa hapo Imo.
Amina.
Salamu zangu za pili natuma kwa mdogo wangu akiwa hapo Arusha Rogasiani.
Amina.
Salamu zangu za tatu natuma kwa babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho wakiwa katika kanisa la New Testament Spirit Church wakiwa hapo Msufini.
Amina.
Ujumbe naambia kwamba wafunge na kuomba ili Yesu awajibu kwa wakati.
Amina.
Amina.
Karibu Shemasi. Tuma salamu kwa watu watatu.
Asante. Salamu zangu za kwanza natuma kwa mamangu Mary Samba akiwa hapo Rombo. Salamu za pili natuma kwa mtoto wangu Emmanuel akiwa hapo Dodoma. Salamu zangu za tatu natuma kwa babangu wa kiroho na mamangu wa kiroho wakiwa hapa hapa Msufini. Ujumbe: kufunga na kuomba kunasaidia kutatua mambo mengi. Sio tuwe tuseme tu ni kuomba. Unapoomba Mungu anakusaidia. Kuna mambo mengine yasiyowezekana pasipo kufunga na kuomba.
Amina. Napenda kutuma salamu kwa baba wa kiroho na mama wa kiroho. Salamu yangu ya pili napenda kutuma kwa jirani yangu, mama yake Happy. Salamu ya tatu napenda kutuma kwa wanangu mahali popote walipo. Ujumbe: wafunge na kuomba ili wamkaribie Yesu apate kutatua matatizo yao. Amina.
Amina.